Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Vuka Yordani. Mimi ni Mburundi, natokea Burundi lakini naishi South Africa. Mara nyingi nakuwaga nafuatilia sana kipindi cha Vuka Yordani, nakuwaga namfuatilia sana mchungaji Elibariki Sumbe. Sasa kuna mahubiri alikuwa anapenda kuhubiri, anasema kuna mambo bila hao watumishi wa Mungu hawakutieko mikono, yani haiwezi ikafunguka, na kuna mengine unaweza ukaomba ikawa hivyo. Sasa mimi nikakuwaga najiuliza mara nyingi, mimi itakuwaje niko South Africa, sio kusema nina nauli ama nishapata nauli ya kuja huko, kwa sababu mimi nilikuwa nasumbuliwa na mambo. Kuna vitu yani na miaka karibu 6-7 na vitu kila siku nilikuwa nikilala vinakuja kunichukua, nikilala nahisi kuna vitu vinakuja kunichukua, nikikemea rohoni, yani ilikuwa vinanikandamiza kwa chini chini, nikikemea rohoni vinakwenda, kama sikemei yani kuna muda nilikuwa nasikia vinanipeleka fasi, kuna fujo nyingi, najishtua. Yani nilikuwa nikilala iwe usubuhi iwe mchana, hata kama niko kazini, kwa sababu ningali Burundi kwetu niliwahi kupata kazi. Niko kazini, watumishi wakienda kula, mimi nabaki napumzika, ile nikijilaza vinanikuta mpaka kazini. Siku nakuja sasa South Africa ndo ikakuwa balaa, yani kila muda nilale mchana nilale usiku vinakuja, mpaka nakuwa na uoga wa kulala, nakuwa nashinda macho. Ikifika usiku naomba, na ipo nikilala na mtu ndo napata amani, nikilala peke yangu inakuwa shida. Sasa leo tuko mwezi wa 6 tariki 30 mwezi wa 2022. Leo usiku wa leo mimi nimeota naona mchungaji Elibariki Sumbe ni mwalimu wa darasa letu, anatufundisha neno la Mungu, na mimi nilikuwa namfuatilia, niko mwanafunzi wake. Sasa nakuja kwa masomo, nataka niingie, iko nafundisha, nikasikia niko mdhaifu, akanambia eti naumwa, ikabidi nitoke nje, nikaenda kuikaa nje. Sasa baada ya muda akatoka nje akaniombea, akakuja, nikamwona ndotoni anakuja ananishika hapa kichwani na hapa kwenye koromeo, iko naniombea, anasema nilikuwa nimefungwa nafunguliwa, lakini akanambia umefunguliwa, lakini uendelee na kuomba sana, maana shetani hajasinzia kwa ajili yako. Na nikasikia tena ananiambia ndotoni, ananiambia hivi tena uwe makini sana na sufuria yako, yani kama niko jikoni nikuwe makini na sufuria yangu, maana naishi na watu. Nikafika najishtua ndotoni. Sasa najishtua, nikaanza kulia, nikashukuru Mungu, nikasema Mungu apewe sifa. Mimi kweli nimeota mchungaji Elibariki Sumbe ananishika hapa kichwani ananiombea. Nikasema ndo yale mahubiri alikuwa anasema, na nilikuwa nawaza sana, nasema mimi atanigusa aje, niko huku. Sasa Mungu amenitendea, nimeota naona mchungaji Elibariki Sumbe ananishika kichwani ananiombea na nikakuwa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa ushuhuda wangu, kama mtausikia watumishi ya Mungu, muusikie na mwambie pastere, mwambie abarikiwe sana mchungaji Elibariki Sumbe. Mungu ambariki sana, ampe maisha marefu, mbarikiwe sana.